Tanzania, and your music is amazing. Your industry is amazing. It's grown. Kenya, we used to have an amazing industry. It's changing a bit, but I think the way your music is going, I wanted to come and share my music from Kenya because I believe we're so close. Sisi ni wajirani. I don't understand why we can't work and fuse and learn from each other. It's amazing how hata I think juzi, even one of your president was embracing the music industry. That's huge. Hata, kuangalia vile Idris has been given land here. It's just amazing how the country is embracing music, wasanii, actors. So for me, I wanted to come and share what I'm doing here with Tanzania. As Tanzania, your industry is crossing borders. Even to the US, they know your music. To the UK, wanajua mziki yenu. And the industry is bigger than what you guys might think from outside looking in. So that's why I'm here releasing a song called Be Mine. It's a song niliandika but was produced by Mkenya yuaishi Dubai, anaitwa Salim Rashad. Pia yeye ni Mkenya, ametoka Mombasa, so the sound is Kimombasa, Kimombasa, which I think also resonates with Tanzania. So that's why I'm here. Kesho, kesho, I'm ready today. Maybe is this really hard? Maybe uko tayari, mi niko ready now. Nieleze, twasonga mbele au la? Maisha ni leo, msema kesho ni muongo. Hiyo ndio kesho. Kukwama labda ni structure, but nimesikia nyinyi hata Tanzania you have the same issue. But I think labda issue ni support. We don't support each other. Media doesn't support artists, artists hawasapotiana. It's kila mtu anafanya kazi peke yake. In an industry like that, it's very hard to grow. In any industry ni ngumu. Lazima tushikane mikono. And then media, DJs, artists, it would be great if we work together. I don't know, hata labda nyinyi mniambie, is that why it's working here? Mi sielewi. There's something I realize. Hata nikiwa jana kwa gari, tukieka radio, most of the music is Tanzanian. I don't even think nilisikia nyimbo moja kutoka nje. Between interviews, all the music was Tanzanian. That's really amazing. Sasa siwezi ongea juu ya msanii mwingine. I don't, siwezi elewa kwa nini wanaanza alafu wanakaa I don't know. But ya kwangu it was because nilikuwa nasafiri. So nilikuwa South Africa nikitoa nyimbo zangu pale, and then it's like nikambe, yani the music ukitoa South Africa haitoki East Africa. The crossover ni ngumu. So lazima uwe pali mengi. And the thing about it is, if I'm honest, hakuna budget ya kutoa nyimbo South Africa, alafu pande ndege uende Tanzania, alafu uende pande ndege uende Kenya, alafu pande. So I think, I don't know. Hiyo swali hata siwezi jibu, lazima tuwaulize wao.
Financial. Au mazingira ni magumu kwa wasanii wa kike Kenya?
The music industry si uongo, it's a man's world, yeah. So maybe that's something lazima niende ni investigate kwa sababu sielewi mimi. Labda, I don't know. I can't tell you.
Sawa. Umekuja Tanzania kufanya media tour kwa sababu umeona nguvu ya huku, media zinasupport wasanii. Unafikiria pengine kazi zinazokuja kufanya na producer wa hapa Tanzania labda S2 Keys, Aba na producer wengine, lakini pia hata collaboration na wasanii wa hapa, hiyo ikoje kwa upande wako?
Swali ni gani? Is it?
Kwa kazi ambazo zinakuja, ukiacha ambayo umetoa, unafikiria pengine kufanya kazi na producers wa Tanzania, kwa mfano S2Kizzy, Aba na producer wengine, lakini pia hata collab na wasanii wa hapa Tanzania?
Oh yeah. For sure. Yeah, tunaongea na we're talking to some artists at the moment. Na inshallah kabla nitoke Tanzania nitakuwa na collab.
Okay.
Yeah, hopefully. That's part of the reason for coming.
Watumie pia producer wa hapa.
Ehe, lazima.
Okay.
Yes.
Nani pengine unatamani sana nani, au hiyo ni exclusive?
Nitawaambia baadaye.